Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chetu nambari 1 cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio nikusimulie yale ambayo yameweza kujiri. Ndani ya serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa naye Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto, vita vimeweza kuanza baina yao wenyewe, ambapo sasa hivi afisi ya mwanasheria mkuu inayoongozwa naye Justin Muturi imeweza kuanzisha vita na serikali ya Bwana Ruto. Wabunge wa Kenya Kwanza mwanzoni wa mwezi huu waliweza kupitisha Housing Levy Project bila ya kuweza kuangalia amendments ambazo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kupendekeza ziweze kujadiliwa kule bungeni, kisha amendments zile ziweze kuangaliwa iwapo ziko na uzito. Of course zile amendments zilikuwa na uzito, lakini Kenya Kwanza hawakuweza kuzijadili wala kuweza kuziangalia. Hivyo muungano ambao unaongozwa naye Kimani Ichung'wah wakaweza kupigia housing project deduction kura bila ya kuweza kujadili kule bungeni. Baada ya kuweza kupitishwa, hii housing project inatazamiwa kuweza kufikishwa kwake William Samoei Ruto aweze kuitia signature. Lakini afisi ya mwanasheria mkuu ambayo inaongozwa naye Justin Muturi wameweza kuonya serikali dhidi ya kuweza kuwatoza Wakenya matozo ya kujenga nyumba za bei nafuu. Unajua, acha nikuambie, kazi ya mwanasheria mkuu ni kuweza kuadvise serikali, vile vile kuweza kutetea serikali mahakamani. Lakini inaonekana kwamba Mr. Justin Muturi ameweza kuchoka na serikali hii ya Kenya Kwanza, jinsi ambavyo ina force vitu, jinsi ambavyo inawanyanyasa Wakenya, and that's why ameweza kuonya serikali isije ikawatoza Wakenya matozo ya kujenga nyumba za bei nafuu. Mambo yamechemka. Unajua kuna kipindi ambapo baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza walikuwa wameanzisha mchakato wa kuweza kumng'oa Attorney General Justin Muturi kutoka kwa uongozi kutokana na kwamba serikali ilikuwa imeleta some bills upande wa bunge kama vile bill ya kuweza kuhakikisha kwamba CAS wanapitishwa na kuweza kuhakikisha kwamba wanapokea mishahara yao kila mwezi, lakini Justin Muturi akakataa kwamba hoja ile haijaweza kupitia kwenye meza yake ya Attorney General. Ifo akaweza kuambia Wakenya kwamba serikali hii inafanya mambo bila ya kuweza kumconsult, na yeye ndiye advisor wa serikali, yeye ndiye anafaa kushauri serikali kama Attorney General. Mnamo tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2024 kuniradhi, Attorney General ameweza kuandika barua ambayo imeweza kuacha utawala wake Bwana Ruto kinywa wazi. Attorney General akaweza kuonya serikali dhidi ya kuweza kuwatoza Wakenya matozo ya kujenga nyumba za bei nafuu. Jinsi ambavyo unaona hapo, hiyo ni barua yake Attorney General ambayo inasema hivi: Court of Appeal application blah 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 number National Assembly and Speaker of the National Assembly versus Okiya Omtatah versus Kenya Revenue Authority. So hizi barua zilikuwa zinapita kwa National Assembly Speaker Bwana Wetangula, iende kwa Okiya Omtatah pamoja na yule msimamizi wa Kenya Revenue Authority. Akaweza kusema hivi: reference is made to the above subject matter and to your letter under ref number blah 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 dated 12 February 2024 seeking guidance on the government's position on the collection of the housing levy. So hapo juu ilikuwa ni maelezo, kwenda chini akasema kwamba it is noted that the housing levy was introduced by section 84 of the Finance Act 2023. However, upon determination of the High Court In constitutional and human rights petition, blah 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 blah, consolidated by Majanja Meoli and Justin Mugambi on 28 November 2023, the imposition of the housing levy was declared unconstitutional. The High Court in the same matter granted an oral application for the stay of execution until the filing of the formal application for stay or conservatory order in the Court of Appeal 10th January 2024. Upon the determination of the filing of the formal application for stay or conservatory orders in the Court of Appeal via Court of Appeal civil application blah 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 blah, Mativo, JA and Gachoka 26th January dismissed the application and declined to grant stay of execution or conservatory order in relation to the impugned section of the Finance Act 2023. The upshot of this is that there is no legal basis on which the housing levy was provided in Section 84 of the Finance Act can be implemented. Therefore, our considered opinion is that as of the date of the delivery of the ruling of the Court of Appeal, i.e. housing project is unconstitutional. Sio sisi mtazamaji wetu tumeweza kuachilia hii barua, ni Attorney General ambaye ameweza kuonya utawala wa Bwana Ruto, akaweza kuonya speaker, akaweza kuonya boss wa KRA dhidi ya kuweza kucollect housing project deduction kutoka kwa Wakenya. Unajua, katika majadiliano ambayo yalikuwa kule bungeni, muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kupendekeza hoja kuelekea kwa hii housing project kwamba some money to be reduced, zile pesa ambazo zilikuwa zinakuwa collected kuelekea kwa serikali kuweza kujenga nyumba za bei nafuu zikuwe reduced, kwa sababu as we speak the government now is collecting 1.5% of your salary so that ziweze kujenga nyumba za bei nafuu. Hauwezi ukaamini kwamba mwezi ujao, mwezi wa tatu, kipindi ambapo serikali itakuwa inawatoza pesa, mtakuja kugharamia kutozwa pesa nyingi. Kwa sababu gani, mtazamaji wangu? Serikali ilikwisha waondolea waajiri lawama. So hapo nyuma ulikuwa unakuta kwamba kama unatoa 700 za housing levy, mwajiri wako na yeye anakutolea 700, inafika 1400. Kama ulikuwa unatozwa 2000 za kujenga nyumba, kama umeajiriwa na kampuni, kampuni yako ilikuwa inakulipia 200 on top, inafika 4000. Sasa hivi huwezi ukaamini kwamba kama ulikuwa unatozwa 2000 za housing project, unaenda kutozwa 4000 at the end of the month. Wale ambao walikuwa wanakatwa 5000 wataenda kukatwa 10 kulingana na mshahara wako. Licha kwamba housing project deduction iliweza kupita kule bungeni, huyu Attorney General Bwana Justin Muturi ameweza kusema kwamba it remains unconstitutional, hivyo Wakenya hawapaswi kutolewa hizo pesa. Lakini je, serikali hii itakuja kusikiliza kile ambacho Attorney General ameweza kukisema ama watakuja kupuuza afisi ya mwanasheria mkuu wa serikali Attorney General Bwana Justin Muturi na waamue kuwatoza Wakenya pesa za kujenga nyumba za bei nafuu? Kwa sababu Justin Muturi yeye ndiye anafaa kuwakilisha serikali ya Bwana Ruto mahakamani. Hivyo yeye utaweza kuta kwamba amekwisha angalia kesi, amekwisha angalia kila kitu, amepata kwamba housing project it remains unconstitutional, na hivyo basi ndio maana ameweza kuandika hii barua akionya KRA na utawala wa Bwana Ruto wasije wakawatoza Wakenya pesa za kujenga nyumba za bei nafuu. Uko sure Bwana Ruto atakuja kuyasikia hayo kweli? Kwa sababu Hata ukiweza kuangalia nyumba ambazo zinajengwa, mtazamaji wangu, sio nyumba za Wakenya. Zile ni biashara za Rais William Ruto na wandani wake kama vile Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, wale ambao wanapiga mdomo. Badala ya wabunge kuweza kuwatetea wananchi, wao wanaamua kutetea uhusiano wao na William Ruto. So iwapo ungepigia housing project kama unconstitutional kipindi ambapo walikuwa wanapiga kura kule bungeni, ungeonekana wewe ni msaliti. Ndio sasa hawa wabunge wa Kenya Kwanza waliweza kupitisha housing project. Attorney General ameweza kukataa. Unajua, wache nikuambie, Attorney General tayari amekwisha jiondolea lawama kwa sababu ameangalia mbele, because hii serikali ikianza kuwatoza Wakenya pesa, itafika kipindi ambapo kamati ya bunge itamuita Attorney General aweze kueleza mbona serikali ambayo anafaa kusihi, serikali ambayo anafaa kuadvise na kuweza kuwakilisha mahakamani iliweza kuenda kinyume na maamuzi ya mahakama na wakaweza kuamua kuwatoza Wakenya pesa za kujenga nyumba za bei nafuu. So yeye amekwisha jiondolea lawama kwa hii barua na kwa kuweza kuambia kwamba housing project remains unconstitutional mpaka siku ambayo hiyo issue itakuja kukua cleared kutoka mahakamani. Ameangalia mbele. Unaona jinsi ambavyo mawaziri wanaitwa kuelekea kwa bunge, wanaulizwa maswali. Attorney General yeye ashajiondolea lawama, hataki akuje kuulizwa maswali, mbona serikali iliweza kupuuza maamuzi ya mahakama. Wakenya, almost 90% of Kenyans, they are against this housing project deduction, the way 90% or 99% of Kenyans were against BBI. Wakenya wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii baada ya Justin Muturi kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kuonya msimamizi wa KRA pamoja na serikali wasije wakawatoza Wakenya pesa za kujenga affordable housing. Joseph Muthui akasema kwamba as long as housing is a devolved function, housing levy is unconstitutional unless Zakayo wants to misrule the country like Putin. Unasikia? Anasema kwamba housing project like now it remains unconstitutional. Unanielewa mtazamaji wangu? Hayo ni maoni yake bwana huyu ambaye alikuwa anawasihi serikali isije ikawatoza Wakenya. Maoni ni mengi hapa hivi mtazamaji wangu. What can we say if the MPs who passed the bill, how can we trust them on legislation if they can't debate based on constitution? Should we have legal minds in the legislation process? If it's about representation, MCAs represent people on the counties where the devolved government takes place. So mambo ni mengi hapa ambayo yameweza kusema, lakini swali langu ambalo la kuuliza, je, wazo lako ni lipi baada ya mwanasheria mkuu Attorney General kuweza kumuonya William Ruto na utawala wake dhidi ya kuweza kuwatoza Wakenya pesa za kujenga nyumba za bei nafuu, licha kwamba wabunge wa Kenya Kwanza wakiongozwa naye Bwana Kimani Ichung'wah waliweza kupiga kura na wakaweza kupitisha housing project deduction iweze kupitishwa, iwasilishwe kwake William Samoei Ruto aweze kuitia wino, kisha iweze kukua sheria hapa nchini. Yaani inamaanisha kwamba Mkenya ambaye ameweza kujiajiri, Wakenya wote waweze kutoa tax. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.